Siwezi kuruka, oh huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako. Japo inauma sana.
Karibu mrembo.
Asante.
Okay, vipi? Wewe ndio Mona?
Ya, ndo mimi.
Vipi, umekumbuka kuja na CV zako? Ah, Mona, nimepitia CV zako zimejitosheleza kwa kila idara. Kwa hiyo kuhusu kazi toa shaka kabisa, kazi umeipata. Ehe, vipi bwana? Upo katika mahusiano?
Ya, niko kwenye mahusiano.
Sawa. Ila na imani haijalishi kama upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano. Ila kwenye kampuni yetu sisi kuna upataji wa kazi kuna masharti. Sasa sijui utakuwa upo tayari kuyapokea masharti.
Ni masharti gani hayo?
Okay. Mona, naomba unipe nafasi ndani ya himaya yako Mona, ili nami nijivunie ndani ya upendo wako Mona. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana Mona. Eh, Mona. Mona.
Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana ndugu yangu. Yaani kwa upande wangu, yani mimi naona amekuwa magumu kinoma yani. Kila siku panavyozidi kukucha, naona mabadiliko makubwa sana na hali yangu inazidi kushuka sana kiuchumi. Yaani nashindwa hata kufanya nini, yaani nashindwa hata nifanye nini. Mtaani kwenye huko hapaeleweki. Nimejaribu basi hata kushika mitumba, mtu namkopesha basi ukiendea hela yako ni ugomvi.
Tatizo unafanya biashara ya kitoto. Kuwa kama mimi. Mimi siwezi kukopesha biashara ya mtumba. Mimi nafanya cash to cash. Unaona vizuri? Kwanza inakuwa ni nzuri hata kwa upande wangu kwa sababu mteja ukimkopesha leo, kesho anakukimbia. Na kwa sio mteja wako tena. Mteja ukimkopesha mwake unamkimbiza katika biashara. Unafanya vitu vya kipumbavu sana. Hebu angalia mimi. Nina wateja wengi sana ambao kila mtu ananitegemea mimi. Na vile vile nina kauli nzuri kwa wateja kuongea nao vizuri. Angalia hata jinsi gani nilivyobadilika. Mpaka sasa naanza kula mpaka ndizi. Wewe ushakula ndizi hata siku moja tangu uje?
Kwa hiyo unataka kuniambia siri ya mafanikio ya wewe kubadilika namna hiyo na kuwa smart kiasi hicho ni kuwa na kauli nzuri tu kwa wateja. Yaani kauli nzuri tu kwa wateja ndio imekusababisha wewe unakuwa smart, mabadiliko makubwa hivyo sasa hivi naona unashikashika vihela nini.
Wewe ni mkali. Sawa. Mimi na mpaka wateja wananikaribisha mpaka chakula chao cha ndani nakula. Ushakaribisha chakula chao ndani ukala.
Aha, habari ya mizunguko yako huko imekuwaje tena?
Huwezi amini mizunguko ilikuwa migumu sana kwangu. Kwa sababu nimeenda ofisini pale nimeomba kazi. Lakini cha ajabu bosi wa pale akaanza kuleta tamaa za kunitaka. Kwa hiyo nilivyomkataa na kazi kaninyima.
Hata mimi niliyajua sana hayo kwa sababu unaponiona mimi hapa nilipofikia, kama kutafuta kazi nimezunguka kila chocho, na haya yote hata mimi niliyafahamu kwa sababu hata mimi pia nilikutana nayo. Ila tu nikuambie kitu kimoja, kwa hiki kitu ambacho kimeweza kutokea kule ofisini, usisubutu kumwambia RJ kwa sababu wewe unaweza ukahisi unamwambia kwa mazuri tu, lakini yeye kwa jinsi ya mapokeo yake akapokea tofauti. Na hata ukimwambia kwamba mimi nimekataa, hawezi kukuamini, atahisi wewe ni unamdanganya, kwa sababu hakunaga mtu ambaye anaweza akavumilia Mwanamke wake akiambiwa ametongozwa na mtu au mwanaume wake kuna mwanamke anamtaka, hakuna ambaye anaweza akavumilia. Na kingine, kama unavyojua hapo ulipo, wewe ni mama kijacho. Mimi ninategemea kwamba utakuwa ni mama bora sana wa baadaye. Kwa hiyo kama ulivyoweza kuulinda usichana wako, kulinda ubinti wako, kulinda kuto kupata vishawishi vya kutumika kimapenzi kwa sababu ya kupata kazi, naamini pia hata mtoto atakavyokuja baadaye utamlea katika maadili mazuri sana. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, wifi yangu, mimi kwanza nikupongeze kwa sababu ni wanawake wachache sana wenye kujitambua kama ambavyo umeweza kujitambua wewe. Na yamkini kuna wengi wao wanazama. Mtu anaenda pale kwa siku moja, anajua tu anaenda kufanya kitu cha kustarehe cha siku moja, lakini kinamgharimu maisha yake yote. Yamkini leo ungeenda kufanya ya Mungu mengi, ungerudi na ukimwi. Unamleaje mtoto? Unaishije? Maisha yako yanakuwa yameshafeli. Kwa hiyo kikubwa ni tuzidi wanawake na nyinyi mabinti mzidi kujiheshimu na kujitambua kwa nafasi zenu.
Sawa wifi yangu, nimekuelewa. RJ namjua vizuri, kwa hiyo siwezi kumwambia chochote. Maana pale alipo na kisirani chake, sijui nikimwambia atachukuliaje. Kwa hiyo
Haswa.
ngoja nikafungue mlango.
Karibu.
Ja kapoka chakula tendana fukogo kala. Shawayo. Ni mpaka napaka mate na paka. Hiyo hoja kufanya vitu kama hivi.
Aya, sawa mzee Mimati. Sasa sikiliza. Wakati narudi kutoka set leo, nimemkuta mwanamke wako hapa, mpenzi wako yule. Nimemkuta mlangoni hapa amekaa analia vibaya mno. Nijaribu kumuuliza shida nini, kaniambia kwamba ni mjamzito mpaka sasa hivi na mimba ni ya kwako. Analalamika, anasema simu zake hupokei, akikupigia hupokei simu, akikutumia message haujibu, na isitoshe mimba yake umeikataa. Na wakati kipindi cha nyuma hapa bebi ndo zilikuwa nyingi. Akienda huku na wewe upo nyuma, ukija huku na wewe upo nyuma. Lakini sasa hivi zimeisha, naona analia, anadai kwamba umekataa mimba yake. Shida nini ndugu yangu?
RJ. Unajua mimi sija kugombana hata siku moja. Sawa? Ila kuna kuelekea ndio kugombana na mimi. Sijajua unathubutuje kuniambia mambo ambayo mimi siyajui. Unajua kabisa fikra mimi sijui hivyo vitu. Mimba nishakwambia sio ya kwangu. Na yeye pia nishamwambia mimba sio ya kwangu. Unawezekana vipi kumkaribisha mtu katika himaya yangu?
Boni.
Nisikilize RJ, sijamaliza. Sijamaliza RJ. Umeniuzi pa kutosha. Sasa basi, naomba iko kitu ndio kisijirudie tena. Simtaki kwanza yule mwanamke, simtaki kiumbe kama kipo katika tumboni kwake, na sitaki tena kwa wao wote siwataki. Sasa na wewe kama unataka kuingia katika hii formula, utawafuata. Pumbavu mkubwa wewe. Unazungumza mimi kuhusu mimba, mimba nimeweka mimi, uliona mimi nimeweka mimba? Uliona? Kama mimba iko pa kwangu, ingekuwa katika himaya yangu. Mbona ipo hapo kwangu? Mbona ipo mimba? Na mimba mimi hapo. Eti mimba ya kwako. Mimba wewe, RJ wewe. Tena kama wewe pia unamtaka, unamuelewa, nenda huko huko. Sio tabia za kijinga jinga hivi.
Unajua kuna watu wengine wenda wazimu kweli. Yaani mimi natoka najua labda ni mtu wa maana, eti mtu anakuja anatangaza neno la Mungu. Huyo Mungu alimuona wapi? Ni ana bahati kwa sababu yani nilivyokuwa nimeamka nina mudi ya tofauti kabisa. Yaani kashaniharibia hadi mudi yangu kabisa. Shachanganyikiwa mimi ubongo wangu mimi.
Wifi yangu, ungemsikiliza tu, sababu sio kuwapuuzia. Unajua unapohubiri neno la Mungu pia ni kitu ambacho cha maana sana. Inaweza kukusaidia hata kwako pia.
Una kila sababu ya kuongea hivyo kwa sababu wewe bado unakuwa, na siku zote wanasema kuwa uyaone.
Mimi mpaka unavyoniona hapa nishakutana na wachungaji wengi, lakini wote matapeli. Na asilimia nyingi kila anayesema yeye ni mchungaji wanakuwa wanataka pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi neno la Mungu la kweli sijai kuliona.
Kaka, maana kuna jambo kidogo limenileta hapa. Na jambo lenyewe kidogo la uchumi. Maana uchumi wangu kidogo umeteremka. Alafu na vile vile kuhusu ile kazi ambayo uliniambia nifanye, tayari nishaifanya kwa asilimia kubwa tu. Kwa bado kidogo tu kumalizika. Na haiwezi ikaendelea kumalizika kama mimi uchumi wangu mfukoni umeteremka kwa kiasi kikubwa. Sababu tena mambo ya kifamilia, na mimi mwenyewe pia nahitaji kula. Bajeti kidogo imekata kaka. Ndio kilichonijia hiko. Ha? Kaka. Mimi naongea muda wote kwa mwenzangu huko hapa. Kuna kitu gani kinakuchanganya zaidi?
Unajua nini Boni? Mimi kuna vitu bado vinanisumbua sana kwenye kichwa changu. Unajua kuna mdogo wangu sijaonana naye takriban miaka kadhaa. Leo alikuja ofisini kwangu. Na sikujua alikuja kufanya nini. Na mbaya zaidi hata namba yake ya simu sina. Kwa kila nikifikiria lile tukio naona kama lina changanya sana ubongo wangu.
Okay.
Kwa hiyo sijui hata nifanyeje. Sijui.
Vipi tena dadangu, mbona mputa mputa hivyo? Safari ya wapi?
Yaani nakwambia maisha yamekuwa magumu kwa dadako mpaka nachanganyikiwa. Unavyoniona hapa sasa hivi nilikuwa naenda kwa mama na kuchukua hela yangu. Kwa sababu alikuja pale gengeni nimemfungashia vitu vyangu, akanipa hela nusu. Sasa na mimi sasa leo nimeamka hata sielewi. Nikasema aka kufa na njaa nini? Wakati kuna tunamdai, acha nikafuate changu.
Okay. Maana hata hivyo mimi huu hapa mguu ulikuwa nakuja nyumbani huko.
Sawa, haina shida, tuondoke.
Kwa sababu tumeshakutana hapa, sidhani tena kama kuna haja mimi ya kufika tena huko, kwa sababu nikishafika tu huko najua Makija atanisumbua sana. Na kama nilikuwa napanga na mpango kuondoka saa 1 hapo nitaondoka saa 10 za usiku. Kwa hiyo mimi nadhani niishie tu hapa.
Sawa, haina shida.
Alafu kingine dada. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kukwambia. Na nilikuwa nataka nikija nyumbani ndio tuzungumze. Lakini nahisi kama tungeongelea nyumbani isingekuwa huru sana kwa sababu ya Mama Kijacho pale. Lakini kwa sababu tumeongea hapa, naona sio mbaya kama nikikwambia. Dada, nimewamisi sana wazazi wangu. Kuna muda napitia wakati mgumu sana na changamoto nyingi sana tofauti tofauti.
Pole sana kwa changamoto ambayo imekukuta. Na sisi binadamu lazima tupate hizo changamoto ili tupate kuzisave kwa namna moja ama namna nyingine. Mimi cha kukushauri, labda uwe na subira. Huenda kila kitu kitakuwa sawa tu.
Ni sawa bwana unachokizungumza. Lakini nikwambie jambo moja. Kitu cha kufanya nitaenda kuongea naye ili mradi niweze kumuuliza yule binti pale alifuata nini. Kama kuna mambo yako sawa nitakutafuta ili mradi tuweze kuzungumza tunafanyaje hilo swala mpaka likae sawa. Na mbaya zaidi kitu ambacho kinachonichanganya, sijui anakaa wapi, analala wapi, anakula nini, anaishije. Unaelewa? Alafu hili ni DAMU yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwenye kampuni, naishi maisha mazuri, alafu sijui mdogo wangu anapitia hali gani. Kuna muda mwingine nikikaa hivi roho inanisuta kabisa.
Ni kweli. Yaani mtu kama kaka au kiongozi wa familia au kama baba lazima uumie kwa jambo kama hilo. Alafu hususan kwanza ni ndugu yako au ni mdogo wako kapotea. Labda mimi nikupe moyo tu. Kama utahitaji changamoto yoyote au msaada wote kutoka kwangu, mimi nipo tayari pia kukusaidia kumtafuta huyo mtu na kumpata. Maana nimefanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi kukuangusha katika hilo.
Hilo ndo neno. Basi sawa, nitaenda kuongea na Allen, kitakachukua nitakupa majibu.
Haina shida. Mimi wote nipo okay.
Ulikuwa na shida bei gani?
Kaka, bosi, nikotaji kama 500,000 hivi.
500,000 sio kipindi hichi, ngoja nikutumie 300,000 kwa sasa.
Hata hiyo pia sio mbaya. Hata hiyo sio mbaya. Namba yangu ile ile.
Penda sana hela bwana.
Nakuwa nahisi labda ni kwa sababu wao hawapo, na ndio maana mimi nakuwa hivi.
Kwa hiyo natamani siku moja unipeleke sehemu waliolala. Namaanisha sehemu waliolala baba yangu na sehemu waliolala mama yangu pia.
Mbona imekuwa ghafla ghafla sana jamani? Kwa hiyo unataka leo twende?
Ah, no, sio leo. Kwa sababu hapa katikati kuna ratiba zangu haziko sawa. Kwa hiyo hizi siku mbili tatu hapa nikiweka mambo yangu sawa na ratiba zangu zikikaa vizuri, nadhani nitakujulisha tu na nitakuja nyumbani nitakwambia unipeleke.
Sawa, haina shida, tutaenda.
Basi sawa, nadhani tuongozane.
Ah, twende.
Huyu mwanamke ni nani? Na kwa nini bosi ameweka watu tofauti tofauti wa kumfuatilia? Hapa kutakuwa kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia na sio bure. Naona kuna kazi nyingine ziada inayonihusu.
Umepajuaje hapa wewe? Na sijawahi kuelekeza hata siku moja.
Nisikilize nikwambie. Huu mji ni mdogo sana kwangu. Kwa hizo njama njama zako na ujinga ujinga wako, usije ukazani mimi sifahamu unapokaa. Kazi yangu niliyokupa, vipi mpaka leo hujaikamilisha?
Sasa kuhusu hilo tunafuatana mpaka hapa kaka. Mambo mengine tunajua sana katika simu tu. Afu kitu kinakuwa kinaisha huko.
Nisikilize wewe. Mimi nimechoma mafuta yangu, nimeharibu muda wangu kutafuta mpaka hapa. Na namba yangu ya simu unayo. Kwani usingenitafuta wewe?
Bye sawa. Nipe muda, kazi yako nitaimaliza muda si mrefu.
Ni muda. Muda ni mali. Tunafanya kila kitu kwa ajili ya muda bro. Sihitaji baadaye tuje tuonane wabaya. Unanijua vizuri.
Nimeelewa. Nipe muda kaka.
Sawa. Kuna kazi nyingine nimekuja kukupa. Shika. Watakao mfuatilie. Kwa hali na mali. Najua taarifa zake zote na uweze kunipatia. Asichukue muda kama huyu wa mwanzo. Sio, unanielewa? Sitaki muda uendelee kupotea.
Sawa kaka. Nitalifanyia kazi.
Sio sawa kaka, nitalifanyia kazi.
Habari zenu.
Fanya kama nilivyokuagiza.
Usanivunja mbawa siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu,
Nitapona na haya yatapita.
usahau.